Yanga, hongera.
Semaji, sio mwalimu Yanga wewe. Taja cheo changu.
Semaji la nini kaka?
Semaji ya Dickson Job. Yes, yes, na niwaambia katika pesa ya kwanza niwaambia Watanzania.
Mmepata matokeo ya ushindi siku ya leo.
Mimi tangu niumbwe kwangu sijawahi kushabikia timu mbovu na ikafungwa. Na niwaambie Watanzania, niwaambie watu wa Morogoro, njooni Morogoro mtapata tabasamu. Wamekuja Morogoro wamepata tabasamu. Semaji, uwanja umejaa nje mpaka ndani. Burudani wamepata ndani, burudani wamepata nje. Kwa kipekee ni lazima nitumie muda huu na nafasi hii kumshukuru Dickson Job kwa kuamua, kwa kufanya mchujo wa afisa habari wengi waliogombania nafasi, lakini kwa kipekee mimi alinipa nafasi kijana mdogo kuja kumtumikia, na mimi nimeonyesha ithibati na ubora wa hali ya juu. Watu wa Morogoro wamefurahi, watu wa Tabasamu wamefurahi, Dickson Job wamefurahi. Kwa furaha hii manake nawaomba ndugu zangu, kamati ya Tabasamu mwakani tena ikiwapendeza, hii tamasha ni bora kuliko matamasha yote ambayo yamefanyika ndani ya mwaka huu. Ukubwa wa tamasha, idadi ya watu, viongozi waliokuja na vile vile pamoja na wadhamini ambao wamejitokeza. Kwa kipekee mimi sina cha kuwalipa kabisa kabisa kutoka sakafu ya moyo wangu. Mimi nachosema tu, Dickson Job ameniheshimisha, kamati imeniheshimisha, lakini kapigwa chuma sita. Samson Mbangula uwanja huu karudia tena.
Nataka uniambie katika magoli 6 waliofunga ni magoli yapi mwalimu amekufurahisha?
Mawili tu amenifurahisha, sio mawili, matatu amenifurahisha. Goli la kwanza amefunga Engineer S Saidi, steka yangu ambaye ameanza dakika 30. Akapiga goli kichwa ambacho goli bora kuliko goli lote. Vile vile Samson Mbangula kaikiwa kama muda ile kama mechi ya Simba. Kaikiwa ile ile. Samson Mbangula yeye na nyavu, uwanja huu ni mali ya Samson Mbangula. Kashafunga goli tatu ndani ya msimu huu. Kwa Samson Mbangula anatia goli anaenda nje. Vile vile umemwona Prince Dube mwana mfalme. Kachukua, nilizungumza.
Nielezee goli.
Hata asubuhi nilizungumza, Dube ana vinasaba na nyavu. Dube ameumbiwa kufunga. Dube ndo mchezaji pekee duniani kwa sasa. Ukisema masteka ambao unaweza kufunga kwa sasa, ni lazima mzungumze Prince Dube mwana mfalme. Amechukua nafasi ya kwanza, ametia goli. Ametia goli, nikamwambia mwanangu shamaliza mechi, kaa kuna benchi hapa. Unanielewa? Na mimi nakwambia kukosa wale viongozi leo walikuwa wanapigwa chuma 10.
Kukosa viongozi?
Walikuwa pia chuma 10 kwa sababu mimi nimwambia Dickson Job, hii sio mechi, hii ni vita.
Combination umeona
Kama yes, hii ni vita. Unanielewa? Nimekuja siku 5 kwa ajili ya hii mechi nini ni vita. Ikiwezekana ili tamasha na bonanza leo ndio liwe mwisho.
Kwa nini?
Akiingia ndani ya mfumo mpige 10, mpige 6. Kaingia ndani ya mfumo akapigwa chuma 6.
Kwa nini ambacho unahisi kimeangusha timu Kibwana Shomari kushindwa kupata matokeo?
Unajua kwa sababu gani? Sisi tulisajili wachezaji, hatukusajili matajiri. Kipindi matajiri sio Garibu, sio Arafati, anasajili matajiri.
Kwamba Kibwana kasajili matajiri.
Tuliwaambia mpira unachezwa na wachezaji. Wachezaji bora ligi kuu Tanzania bara wote tumewakusanya, wapo timu yangu mimi.
Kibwana.